Ikiwa dhahiri sasa kwa kijoto kitawawakia madereva na wahudumu wa matatu, huku wananchi wanaotumia huduma hizo wakitafuta mbinu mbadala. Asasi za serikali zinajiandaa kukabiliana na watakaofikishwa mahakamani kwa kuvunja sheria. Mkurugenzi wa mashtaka Noordin Hajj akiwataka waendesha mashtaka kuhakikisha kuwa kesi hizo zinasikizwa na kutatuliwa haraka ili zisirundikane, kwani wavunja sheria watafurika mahakamani. Faini mbalimbali zikiratibiwa kwa ukiukaji wa sheria, ambapo faini ya shilingi 10,000 itatozwa watakaoendesha gari ambalo nambari zake za usajili hazijawekwa vizuri au hazipo, huku wanaoendesha magari katika maeneo ambapo ni pa watu kutembelea wakitozwa faini ya shilingi 5,000, kuziba njia shilingi 10,000. Itakuhitaji kuweka vifaa vya kuonyesha kuwa una dharura barabarani au gari limeharibika, la sivyo shilingi 3,000 mkononi. Iwapo afisa wa polisi aliyevalia sare atakutaka kusimama na ukaidi amri, basi utalipa shilingi 5,000, huku kuendesha gari bila leseni kukikugharimu shilingi 7,000. Ni makosa kutokuwa na leseni unapoitishwa. Kuendesha gari ukiwa kwenye simu kutakufanya kutoa shilingi 2,000. Matatu kukosa mikanda ya usalama ni shilingi 10,000 tena kwa kila kiti, na kutovaa mkanda huo iwapo umewekwa ni shilingi 500. Mkanda sharti uwe safi. Atakayepatikana akiendesha magari ya abiria bila leseni atatozwa shilingi 7,000 na dereva wa gari hilo aliyemruhusu kuendesha shilingi 5,000. Ni marufuku matatu kuwashusha au kuwabeba abiria mahali ambapo hakuna steni, na kutokuwa na vidhibiti mwendo vilivyoruhusiwa ni faini ya shilingi 10,000. Ole wako ikiwa una mazoea ya kuning'inia kwenye milango ya matatu, kwa sababu utalipa faini ya shilingi 1,000 na wanaopiga kelele wakiwatafuta wateja shilingi 3,000. Waendeshaji wa bodaboda wasiovaa kofia au helmeti watalipa shilingi 1,000 na wateja wao pesa sawia. Kubeba zaidi ya abiria mmoja ni hatia. Kuendesha gari kwa kasi kutakugharimu kati ya shilingi 500 na 10,000. Waendeshaji mashtaka wakitakiwa kujifahamisha na sheria na faini zake. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.